Ni kweli sehemu ya Loitoktok ni sehemu ambayo imeweza kupakana na nchi jirani ya Tanzania, na tunaelewa kwamba sehemu hizo ni sehemu ya ukulima ambapo watu wanafanya ukulima kwa wingi, na kama kaunti tumeweza pia kuboresha hali ya masoko katika mji wa Loitoktok. Ole Kipelian pia anaweza kuconfirm hiyo kwamba masoko yetu imeimarika, lakini kuna ili tatizo ambalo limeweza kuwasumbua wale watu wafanya biashara ama wale wakulima wa sehemu za Loitoktok, na hii ni mambo haswa ya upakiaji wa nyanya. Wale wanunuzi wanapakia kwa kiwango ya juu zaidi ya ile kreti ya wastani ambayo inahitajika. Na kama serikali tumeingilia kati, mmeona kwamba kuna mabadiliko mengi, tumesimamisha hiyo, tumeweza kusema kwamba watu wetu hawatakuwa exploited, na tumetoa maonyo makali kwa wale ambao wanatumia nafasi hiyo kuwanyanyasa wakulima na wafanyi biashara wa sehemu ya Loitoktok. Kwa hivyo mpate assurance ama hakikisho hii kwamba tunawashughulikia, tunawatambua na tunajua kazi yenu.
Na tunawatakia kila laheri katika kazi yenu, na mpe salamu sana Mheshimiwa Gavana Ole Lenku ambaye Wakenya walimtambua sana wakati alikuwa waziri wa usalama.
Asante. Asante. Kabisa, kabisa.
Akisema, "We treat that as a rumor." Yes, neno la mwisho kabisa unapoondoka.
Kwa nafasi hii ambao wamechukua kunisikiliza Wakenya wote, na niseme kwamba jambo ambalo nzuri sana zaidi limefanyika katika nchi yetu ni hali ya kufanyika kwa ugatuzi katika nchi yetu. Ni kipindi tu ya miaka 7 sasa tukiwa na ugatuzi. Tukiendelea tutaona mabadiliko mengi, kwa hivyo tuipende, tuienzi hali ya ugatuzi katika nchi yetu. Asanteni sana.
Thank you, Your Excellency.
Asante sana.